26 mwezi wa 12 juzi nilikuwa nimealikwa na Wanadodoma fulani wanaojiita Mikalile ya Wanyausi. Sijui tafsiri yake vizuri Kiswahili, lakini ni kama maisha ya wenyeji, maisha ya wenyeji, maisha namna wanavyoishi watu, wanavyoishi pamoja. Kwa Kigogo rahisi ni Mikalile. Moja ya dhumuni kubwa la kikundi hicho ni kufika mahali, mojawapo madhumuni kama manne, sina muda wa kuelezea, lakini mojawapo ni tushikamane tu, siku moja tujenge museum, makumbusho ya utamaduni wa watu wa katikati ya nchi hapa, kuhusu mila zao, desturi zao, vyakula vyao. Na siku hiyo walipika vyakula vile vya asili vya kizamani ambavyo sisi wazee ndio tunavifahamu, watoto wetu hawavijui kabisa. Ni vyakula vizuri sana vyenye afya, na ndio maana magonjwa ya pressure, sukari, nini yalikuwa miongoni mwa jamii yetu hayapo kabisa. Mojawapo ni aina ya shughuli walizokuwa wakizifanya na aina ya vyakula walivyokuwa wakila. Kwa hiyo liko wazo la kwamba tutafute mahali tujenge makumbusho ya namna hiyo, na nitumie fursa hii kuwakumbusha Watanzania, eneo hili la makumbusho haliwezi kuwa covered na makumbusho ya taifa peke yake. Lazima ziwepo makumbusho nyingi, na hata bunge tunapaswa tutengeneze makumbusho ya bunge yanayotengeneza na kuweka historia ya bunge ilivyokuwa na kadhalika, ili vijana wanaotutembelea hapa pamoja na mambo mengine wanapoondoka wajifunze kuona nafasi ya bunge tulikokuwa, tulipo na ikiwezekana tunapoendelea. Na actually kila taasisi inapaswa kufanya hivyo. Kila taasisi inapaswa kuwa na makumbusho yake ili kuelezea. Wenzetu Ulaya na Marekani wapi, kila unapokwenda unakuta makumbusho za namna hiyo. Ziko mpaka makumbusho za historia ya watu fulani fulani, za viongozi wao na kadhalika. Kwa hiyo katika kukutana nao tulizungumza baadhi ya mambo, na katika mazungumzo yale baadaye ikatengenezwa klipu na baadhi ya watu wakakatakata mambo, wakawasilisha ujumbe nusu. Ujumbe nusu ule umesababisha mjadala mkubwa katika nchi yetu, ambao mjadala ule umesababisha usumbufu wa hapa na pale. Kwa niliona tukutane pamoja na mambo mengine, niweke sawa jambo hilo lilivyokuwa. Na mwenye nia zaidi ya hapo, ninyi waandishi ni wafuatiliaji wazuri wa mambo, mnaweza mkafuatilia walikuwepo Manyunyu TV, mkapata mkanda mzima wa mwanzo hadi mwisho. Hapakuwa na lolote la kukashifu au kudharau juhudi zozote za serikali. Serikali ni baba yetu, serikali ni mama yetu. Tunahitaji serikali, we need government, na tunaiunga mkono. Na katika mazungumzo yetu niliwataka wenzangu, pamoja na mambo mengine, kujiimarisha kiuchumi, pamoja na mambo mengine tulipe kodi, tulipe ushuru mbalimbali, tulipe tozo. Huu ndio ulikuwa msisitizo wa hotuba yangu, kwamba kwa kufanya hivyo tunaisaidia serikali yetu katika kujitegemea zaidi, na sisi kama nchi kujitegemea zaidi. Na nikaeleza kwa nini sisi wabunge tulipitisha jambo hili la tozo, na nikamalizia kwa kusema endapo wenzetu mnatuona kama Wabunge tulifanya jambo baya kupitisha jambo hili, basi mtatuhukumu huko mbele. Wabunge, sikumaanisha taasisi nyingine yoyote wala nini. Nilikuwa naelezea jinsi ambavyo tulifanya jambo hili kwa nia njema, na mtu uliyefanya kwa nia njema lakini wenzako wasikuelewe, basi wanaweza kachukua panga la kufanya vinginevyo. Miaka ya 80 kuliwahi kutokea, ninyi wote mlikuwa wengine hamjazaliwa, kuliwahi kutokea bunge la wakati huo lilipitishaga sheria ya kukusanya ushuru kwa kila kichwa cha mfugo, ng'ombe hasa. Ilipitishwa sheria ya namna hiyo ya kukusanya ushuru kwa ng'ombe. Wafugaji walikasirika sana. Ule mwaka uliofuata wa uchaguzi, wabunge karibu wote wa maeneo ya wafugaji hawakurudi bungeni kwa sababu wafugaji walikasirika sana kutokana na uamuzi huo. Miaka kama 7, 8, 10 iliyopita palikuwa na ubishi hapa bungeni kuhusu kitu kinaitwa Apex. Apex ilikuwa inahusu wakulima wa tumbaku. Walikuwa na umoja na ushirika, lakini walikuwa na chombo kinaitwa Apex. Chombo kile tukakifuta bungeni baada ya pendekezo la Wizara ya Kilimo kuja. Kufuatia maamuzi hayo, wabunge wengi wa kutoka maeneo ya tumbaku hawakurudi bungeni, wakiwemo akina Vita Kawawa, akina Saidi Nkumba. Waliopona walikuwa wawili tu, Kakoso na Kigwangalla. Wengine wote walifagiliwa. Hivyo vitu huwa vipo kwamba mnaweza mkapitisha jambo, labda tuseme tunahusu wakulima wa pamba. Wakulima wa pamba wakikasirika, maanake wanawafagia wabunge wao wa kutoka maeneo ya pamba. Kwa usiyekuwa na macho ya kutazama unaweza usielewe kwamba kumbe maamuzi fulani fulani bungeni huwa yana athari moja au nyingine. Uzuri wa nchi yetu, wanaondolewa wa CCM au wabunge na wanaoletwa wa CCM au wabunge. Kwa hiyo CCM kama chama kinaendelea, lakini panakuwa na badiliko la viongozi wa hapa na pale, na baada ya muda baadhi ya wale wale walioondolewa hurudi tena, huwa wanarudi. Akina Vita Kawawa si amerudi? Na wengine ni hivyo hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo hatukuwa na mazungumzo yoyote mabaya ya kuhusu chochote. Na kwa kuwa sasa katika mazungumzo haya ambayo yalienda tofauti kutokana na klipu hiyo, manikili siku hizi mitandao ina nguvu, ina nguvu sana, inaweza ikatengeneza ajenda, inaweza ikapeleka ajenda ambako wala haikuwa, na mjadala ukawa ni wa moto sana. Kufuatia hilo likajitokeza jambo la kama vile spika anapinga mkopo wa serikali wa trilioni 1.3. Hilo binafsi limeniuma sana kwa sababu kadhaa, lakini nitoe mfano tu wa jimboni kwangu kwa sababu na mimi ni mbunge na nimefuatilia utekelezaji wa hizi fedha kwa kiwango cha karibu sana. Sisi tulipewa vyumba 112 vya madarasa halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Nimevifuatilia na vijua vyote 112 as I speak now. Nimefika kila kimoja kilipojengwa. Nimehimiza sana ujenzi wa vyumba hivyo. Madarasa yaliyojengwa ni classic, ni mazuri, hatujawahi kujenga madarasa mazuri kama hayo.
Yetu tumeezeka mabati.